Taratibu za kusimika mifumo ya umeme hapa katika eneo la Nala jijini Dodoma. Sasa wanasema ruksa kwa wawekezaji kuja hapa Nala kuwekeza katika eneo lenye ukubwa zaidi ya hekta 1600, na hapa niliposimama kitajengwa kiwanda cha mbolea.
Kiwanda hiki ni kikubwa na kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 500,000 kwa mwaka kwa uwezo wake wote, yani kwenye full capacity. Sasa kama mnavyojua kwamba tunaagiza mbolea kutoka nje karibu tani 700,000. Kwa hiyo huyu anakuja kuzalisha 500,000, mtaona ni kiasi gani cha mbolea ambacho atakuwa amezalisha nchini. Kwa hiyo tutasave pesa za kigeni kwenda nje. Lakini uwekezaji huu ni dola za Kimarekani karibu milioni 180, karibu bilioni 400 na kitu hivi za Kitanzania.
Kiwanda hicho cha mbolea ambacho kinatazamiwa kutoa ajira zaidi ya 3,000 kwa wazawa, kwa maana ya Watanzania, kimechukua eneo la zaidi ya hekta 21, na miundombinu hii ya umeme imetokea umbali wa zaidi ya kilomita 5 kutoka barabara kuu ambapo umeme ulikuwa unaelekea sehemu mbalimbali. TIC wanasema hili limewezekana kama sehemu ya kuvutia wawekezaji katika eneo hili la Nala na kwa Dodoma kwa ujumla.
Kwa kweli Nala kwa muda wote tumekuwa na changamoto ya umeme na maji. Yaani ukija na mwekezaji ukimleta hapa anaanza kwanza kuangalia, sasa hapa kiwanda nitaweka mbona pori hili? Lakini wakianza kuona nguzo hizi, na tuwaombe waandishi mtupe coverage ya kutosha. Wakianza kuona nguzo hizi na maji yanapatikana, sasa huo ndio mwanzo wa kupata viwanda vingi zaidi. Na kama nilivyosema, hapa kuna hekta karibu 1600. Kwa hiyo nafikiri sasa ni muda mwafaka waje, kwa sababu ile shida ya umeme nafikiri imetatuliwa. Wote tunaona nguzo hizi, matransformer haya. Kwa hiyo shida ya umeme haipo, watu waje Nala. Shida ya maji pia haipo. Tukitoka hapo tunaenda kuona visima vya maji kule. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wenzangu wale ambao walishapewa plot kwenye eneo hili, sasa waje kwa wingi.
Itracom ambao ni wawekezaji kutoka nchini Burundi wanasema walipoambiwa miundombinu ya umeme na maji itakuwa imefika hapa haraka iwezekanavyo, hawakuamini.
Tulirudi nyuma tukasema lakini ukiona hiyo kilomita jinsi walivyoongea engineer wa TANESCO, kilomita kama 5 zidi 6 hivyo kufanya mwezi moja inga moja haiwezekani. Lakini kipindi ile tulipewa picha, tukarushiwa picha huko tuko nyumbani, tukasema hapana, ni vizuri na sisi tuende. Na nikafika leo nikashangaa sana, na kwa hivyo nawapongeza sana government ya Tanzania, nawapongeza sana TIC, nawapongeza sana TANESCO na wale wote walioshiriki kusudi hii kazi ifanyikwe mara moja. Sasa na sisi tunaona kwamba hii ni challenge mnatupa, mnaonesha kasi yenu na sisi tuna ahadi kama tutaonesha kasi yetu. Na tukiona kama kila kitu kiko tayari, kuanzia next week tutaanza kazi, na from next week tuko na miezi 9 tu kumaliza kila kitu.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO wao wanasema ujio wa mwekezaji katika eneo hili imekuwa fursa pia kwa wakazi ambao wanazunguka eneo hili, kwa sababu nao wamepata huduma ya umeme.
Vile vile tukaona si vema tukaleta umeme mpaka huku, wananchi wetu pale karibu wakakosa. Kwa hiyo pale wananchi pia tuliwashushia transformer ya 50 kVA ambayo italisha wananchi jirani ili waweze kunufaika na huu mradi. Na zoezi hili limechukua ndani ya siku 7 ujenzi wa laini yote kutoka barabara kuu umbali wa kilomita 5. Kwa hiyo mafundi wa TANESCO wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hili zoezi linafanikiwa kwa wakati. Mpaka hapa tunapozungumza sasa hivi tunategemea muda si mrefu transformer itakuwa hapo. Kesho asubuhi hii line yote itakuwa na umeme. Kwa hiyo eneo hili lote litakuwa na umeme. Kwa hiyo ni tutamsubiri tu mwekezaji wetu aje aweke pointi zake za taa, eneo liwe jeupe kuanzia sasa. Kutokana na usimamizi mzuri na ushirikiano wa watu wa TIC hatujapata changamoto. Kwa kweli hatukupata obstacles yote njiani hapo kwamba labda hili ni eneo langu na nini, hapana.
Wote tunaelewa kuwa umeme ni huduma muhimu katika kuchagiza maendeleo ya sehemu husika, na pengine kwa hatua hii sasa tunaweza kusema Nala imeendelea. Mimi ni Projestus Binamungu, hii ni Maelezo TV.